Dr. Steve, kwanza niseme karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Wewe una specialize kwenye masuala ya afya ya wanaume. Kwanza, kwa nini umejikita na umespecialize kwa afya ya wanaume? Kwa nini umechagua wanaume?
Nimechagua wanaume kwa sababu hili ni kundi ambalo limetengwa. Watu wanaume wamejisahau kabisa juu ya afya zao. Wanaume kwenye akili zao wanajua kupambana tu, kufanya kazi, kupambana, kubeba zege, kufanya nini, kufanya, lakini wamesahau afya yao binafsi.
Yes.
Sasa hili ni tatizo ambalo limekuwa sana kwa miaka hivi karibuni na ni changamoto ya wanaume wengi. Kwa hiyo nikaona basi hii ni fursa ya kuelimisha wanaume wenzangu ili watoke kwenye hii changamoto.
Dr. Steve, tukiangalia kwa sasa hivi hii miaka yetu sisi vijana tuna changamoto sana. Tatizo ni nini hasa ambacho kinachosababisha sisi wanaume tu wanapokuwa tunaendea tendo la ndoa kwa wenza wetu tunakuwa hatusimamishi maumbile yetu ya kiume?
Changamoto hiyo ya kushindwa kusimamisha maumbile ya kiume kitaalamu anaita erectile dysfunction, lakini kwa Kiswahili inafahamika jina maarufu kama kukosa nguvu za kiume.
Yes. Yeah.
Sawa. Hili ni tatizo la kiafya kama yalivyo matatizo mengine, yalivyo malaria, ilivyo kifua kikuu, ilivyo ni matatizo kama yalivyo matatizo mengine. Tatizo hili linaweza kuchangiwa na mambo makuu mawili. Inaweza ikachangiwa na sababu za kimwili au sababu za kisaikolojia. Tunavyosema ukosefu wa nguvu za kiume ni kitendo cha mwanaume kushindwa kusimamisha uume wake imara kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa.
Yes.
Na wengine hawawezi kabisa kusimamisha. Kuna wengine wanaosimamisha kidogo kwa muda mfupi, anasimamisha kwa muda mfupi, baada ya dakika 3, 4, 5 imelala. Mwingine ili asimamishe lazima anywe pombe, kufanye mazoezi, akanywe supu ya Masai, atumie mkongo. Umeona eh?
Yo, kwenye mkongo hapo.
Ili aweze kupata kusimamisha. Kwa Kiingereza tunasema aweze kupata erection.
Sawa.
Kwa hiyo na kundi la mwisho ni wale ambao wanatumia dawa.
Okay.
Kuna dawa hizi za kuongeza nguvu za kiume. Ziko nyingi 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 sana, tutazitaja hapo mwishoni. Lakini sababu yote ya jumla ni nini ili tuweze kusimamisha. Sasa hili ni tatizo ambalo limekuwa sana kwa kipindi cha hivi cha miaka ya karibuni. Zamani hapo tulitarajia watu wenye miaka 40 kwenda juu, karibia asilimia 40, hao ndio walikuwa wanakumbwa na hili tatizo. Lakini sasa hivi tatizo limekuwa kubwa kiasi kwamba linakumba vijana wa kiume wa umri wowote, miaka 18, 25 kuendelea. Hii inatokana na nini?
Yes, ndio hilo ndio lilikuwa swali langu la pili. Ni kwa sababu gani?
Kisababishi kikuu, ukichukua takwimu kati ya wanaume 10, mmoja ana tatizo la nguvu za kiume.
Wanaume 10.
Wanaume 10, mmoja.
Kwa hiyo mmoja.
Kwa hiyo ni moja ya 10. Sasa sababu ni nini inapelekea kuwa na kiwango kikubwa cha takwimu kama hiko? Sababu ya kwanza ni mfumo wa maisha. Tuna mfumo wa maisha usiozingatia taratibu za kiafya.
Yes.
Vyakula tunavyokula. Ukiachana na chakula, pia madawa. Kuna watu wanatumia madawa makali.
Yes.
Sawa, madawa makali. Hata kama hutumii dawa kali, lakini kutumia dawa muda mrefu inachangia pia kupelekea kwenye hili tatizo. Nitakwambia baadaye inapelekeaje kwenye upande wa madawa. Kitu kingine, matibabu ya kikemikali. Matatizo mengine ni matatizo ya kuwa na uzito mkubwa.
Yes.
Obesity, kuwa na uzito uliopitiliza. Unywaji pombe uliopitiliza. Unywaji pombe uliopitiliza ni sababu kubwa sana inayochangia tatizo la kushindwa kusimamisha.
Dr. Steve, Ulikuwa unaendelea.
Ndio. Ndio.
Sasa kabla tujaenda mbele, kwamba kuna mbadala, nasikia kwamba kuna mbadala huko ambao unaweza kutumalizia sisi wanaume vijana.
Wataalamu kutoka kwenye kampuni ya Levis Natural Premium waligundua kitu. Walitengeneza formula ambayo haina kemikali yoyote, haina madhara yoyote, haitumii muda mwingi, hauhitaji ukanywe wiki mbili, hauhitaji ukakae ukajifunge sijui kifuko chini ya uume wako. Hahitaji kabisa. Dawa yenyewe hiyo waliotengeneza hiyo kampuni inaitwa Happy Nights.
Happy Nights.
Kwa Kiswahili unaweza kusema usiku wenye furaha. Usiku wenye furaha kwa Kiswahili.
Hebu nieleze, nipe hiyo Happy Nights. Nijue yani Jinsi inavyofanya kazi.
Happy Nights yenyewe ndio kama hii hapa. Unaona eh? Simple kabisa, imefungwa vizuri, kitaalamu kabisa.
Happy Nights. Yeah. Wow.
Hiyo ina hadhi ya nyota 5. Manake ina international standards.
Hii International standard.
Hiyo.
Kwa hiyo
Yani ina ubora wa kimataifa.
Wow.
Sasa kitu kingine, kuna watu wanachanganya. Kuna mtu mwingine anatengeneza kitu kama hiki, kitu sichanganyikiwe hapa. Hivi chupa vya hivi viko vingi na rangi zinakaribiana. Lakini ukitaka kujua kwamba hii ni Happy Nights, hii zile za kwao zinakuwa ni kavu. Hii ni wet.
Hii ni wet. Naiona iko wet.
Hii ni wet.
Iko very, yeah.
Sasa Twende sasa inafanyaje kazi na kwa nini mimi nimerecommend kutumia Happy Nights, usiku wenye furaha. Zile dawa nyingine zote ambazo watu wanatumia, Hizo tunaziita booster.
tupa kule. Hizo
Booster ni nini? Booster ni kitu kinakusaidia pale unapotaka. Kama mfano gari yako betri imekuwa low. Unaenda kuboost. Kisha boost unaachana nayo.
Zile ndo boost.
Zile ni booster. Na ndio maana unahitaji kutumia mara kwa mara, mara kwa mara, na zina madhara sana kwa sababu zina addiction, zina mazoea.
Of course, yeah.
Hauwezi kufanya tendo la ndoa. Ukishaanza kutumia zile hauwezi kufanya tendo la ndoa bila. Ndio maana wakaja wakagundua wataalamu Happy Nights. Happy Nights inafanya nini?
Happy Nights, yes.
Tunakuja sasa inafanyaje kazi na kwa nini Happy Nights?
Hicho ndo nilichokuwa nakisubiria.
Sawa kabisa. Sasa hii kemikali, kuna kemikali ya natural kabisa ambayo haina madhara, haina side effect, kwa Kiingereza wanasema wenyewe no side effect, 100%. Hii inaingia kwenye ule uume wako, ukishaipaka, nitakwambia muda wa matumizi, jinsi ya kutumia. Inaingia kwenye ile mishipa ya damu iliyoziba na inaenda kutoa uchafu wote uliopo kwenye mishipa ya damu. Maana kama kuna blockages za damu ambazo ziliganda kule kutokana na lifestyle na nini, inaenda inasafisha vizuri kabisa.
Inasafisha kila kitu,
Inasafisha kila kitu. Na haichukui muda, ni dakika 15 mpaka 30 baada ya application.
Dakika 15 kabla kuliendea tendo la ndoa.
Nitakuja hapo, lakini inachukua dakika 15 mpaka 30 Kuwa imeshamaliza kazi yake.
Kuanza kufanya kazi. Really?
Kabisa.
Dakika 15 tu.
Tumejaribu watu zaidi ya 500 mpaka sasa, tumeenda nayo Sabasaba, tumeenda nayo Dodoma Nane Nane.
Wow.
Kila mtu ame appreciate na pia tutawaonesha ushahidi wa watu.